Tunamshukuru Mungu tena katika asubuhi ya leo tunapoingia katika kipindi cha pili, kipindi cha uchambuzi wa Biblia na usomaji wa Biblia kwa mpango. Na leo tupo katika kitabu cha Yoeli wa sura ya kwanza, Yoeli sura ya kwanza. Tofauti na manabii wengine kama ilivyokuwa kwa Hosea, nabii Yoeli ambaye ni nabii mdogo, yeye anakuja na mambo tofauti kidogo. Kumbuka Hosea alikuwa akikemea ibada ya sanamu iliyokuwa ikifanyika katika Israeli, iliyopelekea mpaka Israeli akapelekwa Yuda. Lakini nabii Yoeli tofauti yake kubwa ni kwamba yeye anazungumzia kitu kingine. Huyu nabii Yoeli kimsingi hatupewi tarehe ambayo alishiriki katika kutoa unabii wake. Biblia haionyeshi ni wakati gani, japo wanazuoni mbalimbali wanakuwa na mitazamo miwili kwa sababu haijaandikwa tarehe ya huduma ya Yoeli ilipoanza, lakini tunamwona anaonekana katika ofisi ya kikuhani, na hivyo wengi wanadhani huenda Joeli alihubiri au alitoa unabii wake kati ya mwaka 835 na 830 BC wakati wa utawala wa mfalme Yoashi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 11 na ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 fungu la 12, kuna vitu vinavyooana ambavyo vinaonyesha kana kwamba Yoeli alikuwa akihusika na mfalme huyu ambaye alikuwa ni mfalme kijana kabisa na ambaye alikuwa hajafikia umri mkubwa, na alitawadhwa baada ya kutokea vita fulani kama mnavyokumbuka, wakati wa Yehu mambo yakatokea mpaka akatawadhwa kijana mdogo sana ambaye alipewa kiti cha kifalme. Wengi wanasema kwamba ni kwa muda huu, lakini kuna wengine kama vile Mtakatifu Jerome, yeye anaeleza kwamba huenda Joeli alihubiri au alitoa unabii wake baada ya Israeli kutoka katika utumwa kadiri ya mwaka 400 BC na 520 au 510 hapo. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosekana kwa ushahidi wa tarehe ambapo kitabu cha Yoeli kiliandikwa, wanazuoni wamekuwa na mitazamo hiyo kwa kulinganisha matukio na hivyo wakaweza kufikia hapo. Lakini hiyo ni historia tu ambayo inatokana na nabii huyu ambaye sasa anaibuliwa na Mungu licha ya kutojua tarehe halisi ya alivyoandika na kwa mfalme yupi, anatumwa na Mungu. Tofauti sasa na Hosea ambaye alitumwa kukemea ibada ya sanamu, Yoeli anakuja tofauti, na Yoeli anakuja katika mambo magumu zaidi. Yeye anakemea, anatoa unabii wa jinsi ambavyo wana wa Israeli pamoja na Yuda wametenda dhambi, na hivyo Mungu analeta dhambi, analeta hukumu juu yao na kutokana na dhambi yao. Sasa Yoeli anasema wakati Yoeli alipokuwa akiishi, kulitokea tatizo kubwa la nzige na wadudu wanaoharibu mazao. Kulikuwa kuna wadudu wanaoharibu mazao, na hawa wadudu ambao walikuwa wakiharibu mazao walikuwa ni tatizo kwa sababu walisababisha njaa kubwa ikaja katika Israeli. Na tukio hili sio tukio ambalo labda lilikuwa ni tukio la kiunabii. Hili lilikuwa ni tukio halisi. Wakati ambapo nabii Yoeli alipokuwa akiishi, kulitokea baa kubwa la nzige ambalo lilikula mazao yote likamaliza. Na lilivyomaliza, Yoeli sasa akiwa kondeni anajaribu kuangalia jinsi mashamba yalivyoteketezwa kwa wadudu. Hakuna tumaini tena la kuishi kwa Yuda kwa sababu mashamba yao, chakula chao chote kimeharibika. Ndipo Mungu anamletea maono.
Yoeli anapokuwa amekaa katika hilo shamba, Mungu anamletea maono ya kumwambia kwamba balaa lote hili limekuja kwa sababu ya dhambi na hii ni hukumu ya Mungu. Na Yoeli sasa anaanza kuzunguka kuambia wana wa Israeli pamoja na Yuda wamrudie Mungu ili Mungu aondoe pigo. Kama vile ambavyo tunahangaika sasa hivi, tunashuhudia misiba mingi, wapendwa wetu wanakufa, sisi wenyewe tunaishi katika taharuki, mtu hajui kesho yake iko vipi, usalama kama vile ambavyo tatizo lilivyotokea, Mungu akamtuma Yoeli kuambia watu wamrejee Mungu ili Mungu aondoe hilo tatizo. Na sisi pia wakati huu tunaposumbuliwa na hili janga la ugonjwa wa korona na changamoto za kupumua, ujumbe ni ule ule wa Yoeli, na ndio maana anasema somo la leo limekuja kwa wakati mwafaka ili kwamba tuweze kumrudia Mungu ili aweze kutusaidia. Unaona, pamoja na korona pia kulikuwa kuna bala nzige mwaka jana mpaka lilitishia vyombo vya habari vikawa vinasema. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kilichotokea wakati wa Yoeli kinatokea na wakati wetu, isipokuwa sasa sisi tumeongezewa na tatizo la ugonjwa. Hata juzi hapa nasikia, japo sijathibitisha sana, maeneo ya Simanjiro kuna nzige waliingia. Sasa Mungu anamwambia Yoeli kama watu hawatatubu basi ataongeza hukumu yake, ataongeza hukumu yake. Na sasa nikupeleke moja kwa moja katika kitabu cha Yoeli ili ukathibitishe, kwa sababu nimeshakupa muhtasari wa ujumbe Yoeli aliyoletewa. Ni ujumbe muhimu sana kwetu leo, kwa sababu Yoeli analetewa ujumbe wakati anaiangalia changamoto kwa macho yake, na anapokuwa akiangalia changamoto kwa macho yake anaona jinsi ambavyo nzige wameharibu chakula na Israeli hana amani tena. Lakini sisi pia tuna changamoto ya ugonjwa mbele yetu, na tunapoangalia tunakosa amani. Sasa kibaya zaidi ambacho Yoeli anakisema ni kwamba iwapo watu hawatamrejea Mungu, hilo tatizo lililopo litakuwa kubwa zaidi. Ila iwapo watu watamrejea Mungu katika ibada na kuanza kutubu dhambi zao na kuishi katika utakatifu, Mungu ataondoa tatizo. Sasa hebu tembea nami sasa, baada ya kukupa ufafanuzi huu mfupi, tembea nami katika kitabu cha Yoeli uangalie jinsi ambavyo hali ilikuwa mbaya, na Yoeli anapoangalia jinsi ambavyo mashamba yameteketea, lakini neno la Bwana linakuja likionyesha kwamba iwapo watu hawatatubu mambo yatakuwa mabaya zaidi. Ninakwenda kusoma kitabu cha Yoeli sura ya kwanza, ninaanzia mstari wa kwanza. Anasema, neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli likisema, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Anauliza. Unajua leo tunaweza tukajiuliza swali, hivi korona ilikuwa wakati wa baba zetu? Je, wakifufuliwa baba zetu leo wanaweza wakasimulia korona? Hapana. Korona inakuja sasa kwa sababu ya dhambi, na ili itoke inabidi tumrudie Mungu, tumuombe. Na ndio maana siku moja rais anasema huenda kuna mahali tumekosea, turudi tena tumuombe Mungu. Yoeli anawauliza wana wa Israeli baada ya kupokea mafunuo ya Mungu. Katika ile aya ya 3 anasema, waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Kwamba Mungu wakati wote anapokosewa anaruhusu majanga yanatokea, na ili kwamba vizazi vyetu viweze kupona inabidi tuache rekodi, tuache historia kwa watoto wetu, watoto wetu wawasimulie watoto wao kwamba iwapo mtamkosea Mungu, Mungu anaweza akaleta majanga. Na katika aya ya 4 anaendelea kusema, iwapo waambieni hao watoto kwamba pale ambapo Israeli walipomkosea Mungu waliletwa wadudu ambao walikula na walikula, lakini walikuwa wanakuja wadudu hawa, wakitoka wanakuja wengine, wakitoka wanakuja wengine. Kwa hiyo iwapo hatutatubu, unaweza ukaishia leo tuna tatizo la korona, kesho likaja lingine, kesho likaja lingine, ila tukitubu Mungu atayaondoa. Na ndio maana Yoeli anaendelea kutoa ujumbe mzito Zaidi kwa Israeli akisema, tena nawaambia wazee, sikieni haya enyi wazee, basi yaliyosazwa, mazao yaliyosazwa na tunutu. Tunutu ni wadudu hatari sana, wanakula mazao. Mazao yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na pale nzige walipobakiza yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare. Hawa ni wadudu. Na pale parare alipoacha kidogo, na yaliyosazwa na parare yameliwa na mandumandu. Kwa hiyo kuisha, hakuna kingine. Kwa hiyo iwapo hatutamrudia Mungu, unaweza ukapata janga la tunutu, likaja janga la nzige, likaja la parare, likaja la mandumandu. Hao wote ni wadudu waliokuwa hatari walioisumbua Israeli, na Yoeli akaletewa maono ili awaonye Israeli wamrudie Mungu, ili Mungu aondoe uovu ambao tayari au mapigo ambayo tayari yako juu ya Israeli kwa sababu ya dhambi. Ukijaribu kuangalia midomo ya watoto wetu imejaa matusi wanayoyatenda. Wazazi, turudi sasa tuanze kuwalea watoto wetu, tukiwalea katika neno la Mungu, tukiwaelekeza mambo mazuri ya Mungu, tukiwafundisha kuondoa ukatili, tukiwafundisha katika yaliyo mema, basi Mungu anaweza kanusuru. Ukiona mtoto wako anatukana ovyo, muonye kama mzazi. Hata wakati walimu, angalieni, ukiona mtoto anakuwa na tabia mbaya, jaribu kuwafanyia counseling. Sio tu wakati wote kuwapiga, inaweza isisaidie sana. Unajaribu kumuita, unakaa naye, unamwonyesha uhalisia wa maisha, unamwonyesha mifano na kumuombea, anabadilika. Lakini kama tutawaacha tu hivi, tunatengeneza kizazi ambacho kitakuja kupambana na matatizo makubwa hata kuliko tunayopambana nayo. Na katika Yoeli sura ya 5 anaendelea kusema, levukeni enyi walevi mkalie, ondoeni ulevi wa levi. Anaposema levukeni, unapokuwa umelewa, kuna lugha imetumika hapa, kulevuka ni kuondoka katika ulevi. Anasema sasa levukeni, tokeni katika ulevi mkalie, pigeni yowe ninyi nyote mnywao divai, ninyi ambao mnakunywa pombe pigeni mayowe, kwa sababu Bwana analeta hukumu kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Anaendelea kusema Mungu, kuna wakati mambo haya yanakuwa magumu, maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu tena halina hesabu, meno yake ni kama meno ya simba, nayo ana magego ya simba mkubwa. Ameuharibu mzabibu wangu, amevunja mtini wangu, ameyaumbua maganda yake kabisa, ameangusha chini matawi yake, yamefanywa kuwa meupe. Hawa ni wale wadudu ambao waliingia na kuharibu mashamba. Kwa hiyo tumaini la chakula linaondoka katika Israeli kwa sababu ya maovu. Anaendelea kusema, omboleza kama mwanamwali avae magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Pale ambapo mwanamwali anategemea kuolewa, alafu balaa linatokea kwa mume wake na anafariki. Kwa hiyo inabidi unajua Biblia ina lugha fulani ambazo ukiziangalia unaweza ukaona ni za kawaida. Wewe chukulia binti ambaye amechumbiwa, alafu harusi inaendelea kuandaliwa, alafu amekaribia labda siku mbili aolewe, alafu mchumba wake au bwana harusi anakufa. Na ndipo Yoeli anatuambia sisi tulio katika dunia leo tuomboleze kama vile mwanamwali ambaye mchumba wake amefariki siku mbili kabla ya kumuoa. Nafikiri anakuwa na uchungu tena, usipokaa naye vizuri anaweza akajiua. Kwa hiyo Mungu anaeleza katika Yoeli sura ya kwanza lile fungu la 8 anasema, omboleza kama mwanamwali avae magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Na katika fungu la 9 anasema, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana, hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza. Hata kanisani, ndio maana sasa hivi hata kanisani tunalia, kwa sababu tunakwenda kanisani tunamuomba Mungu, lakini unaona janga haliishi, linaendelea, vifo vinaendelea. Kuna namna fulani tunatakiwa tuanze kumwomba Mungu. Wakati wa Yoeli anasema pamoja na mambo yote yalivyotokea haya, Makuhani nao walikuwa hawana tumaini. Kwa lugha tunaposema makuhani leo ni watumishi wa dini, ni wachungaji kama mimi. Katika hili fungu la 9 anasema hata wao sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji hazipo tena, kwa sababu mazao yamekwisha. Utatengeneza vipi sadaka na hauna unga? Anasema sasa hata chakula ambacho kilikuwa kinaenda kwa makuhani hakipo, zile sadaka ambazo zilikuwa zinawasaidia makuhani haipo, kwa sababu nzige, tunutu, madumadu wamekula kwa sababu ya hukumu iliyoletwa na Mungu, kwa kuwa watu wanatenda dhambi. Kwa hiyo anaendelea kusema zimekatiliwa na nyumba ya Bwana, hao makuhani wahudumu wa Bwana nao wanaomboleza. Katika fungu la 10 anaendelea kusema sio tu makuhani bali shamba limeharibika, nchi nayo inaomboleza kwa sababu hakuna nafaka, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka, watu hawana tumaini, kila wakiangalia ni kifo. Lakini yote yanakuja kwa sababu ya dhambi, na hivyo Mungu analeta hukumu juu yao. Lakini fungu la 11 Yoeli anawaambia wakulima ambao wamezoea kulima, anasema sasa tahayarini enyi wakulima, pigeni yowe enyi watunza mizabibu kwa ajili ya ngano na shairi, maana mavuno ya mashamba yamepotea. Yaani unaweza ukaona Yoeli hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ujumbe wa Yoeli, tunapoona majanga yakitokea tumrudie Mungu ili Mungu aondoe majanga. Lakini unaweza ukashangaa, pamoja na majanga watu wala hawapo katika kumlilia Mungu, watu ndio hawajui. Unajua, tungeamua kuwa kama Israeli pale walipokuwa wakipigwa tu wakakusanyika pamoja, kitabu cha Torati kikasomwa, watu wote nchi nzima wakawa na kauli moja, kama vile Ninawi ilivyotangaziwa kuangamizwa, kuanzia mfalme mpaka mnyama mpaka kitoto kichanga, wakafunga siku 3. Tayari tunaona kabisa Mungu aliondoa ile laana, aliondoa ile maangamizi. Lakini sasa unakuta tunagawanyika, wengine wanaomba, wengine wanadhihaki, wengine wanasema hivi, wengine hatuna ile uniformity, hatuna ule umoja ambao unaweza ukatusababisha tuombe ili Mungu aweze kusikia. Na ndio maana sasa bado wametajwa makundi yote hapa, wametajwa makuhani, wametajwa wakulima, na katika fungu la 12 anaendelea kusema mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, na makomamanga na mtende na matufaa ya naam, miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Kwa hiyo sasa hivi unakuta kila mtu anayetembea anatembea akiwa na hadhari nyingi, anatembea akiwa amebeba sanitizer mkononi, amekuwa amevaa barakoa. Sasa barakoa zenyewe zinavaliwa tofauti, unakuta nyingine mtu kavaa pua iko nje, haijavaliwa tena inavyostahili, na anapovaa hiyo anashika tena hiyo barakoa, anaenda kufikicha kwenye pua, kwenye masikio, kwenye macho. Yaani mpaka Mungu aingilie kati. Jambo hili ni gumu sana. Tutachukua tahadhari zote sawa, lakini tumtafute Mungu aingilie kati. Na kitabu cha Yoeli kinatupa masomo ya pekee sana katika siku ya leo. Sasa Yoeli anatoa wito wa toba na sala ili Mungu aondoe janga. Katika fungu la 13 anasema, jikazeni mkaomboleze enyi makuhani. Na huu ni wito kwa viongozi wa dini, wachungaji. Tujikaze tukaomboleze sisi tulio wachungaji tunaongoza watu. Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, kwa sababu hapo ndio kuna amani. Hayo majanga yote yaliyoelekezwa hapo juu hayawezi kutoka iwapo wachungaji na viongozi wa dini watashindwa kukemea. Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Kwa hiyo tunaitwa sasa ili kwamba tuende tukavae magunia, tufunge ikiwezekana usiku kucha, tukimlilia Mungu. Anaendelea kusema, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Dawa ya pekee ya kuondoa haya majanga, unapoambiwa kutakasa saumu, ni kuingia katika mfungo, kwa sababu saumu ni mfungo. Kuingia katika mfungo na kuita kusanyiko la dini, waumini wote unawaita, na unapowaita waumini Munakaa ili kwamba muweze kumlilia Mungu aondoe janga. Wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani mwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Kumbuka nasoma kitabu cha Yoeli na nimesema ujumbe wa Yoeli ni ujumbe makini na unatusaidia sana katika siku ya leo. Katika lile fungu la 15 anaendelea kusema, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Je, chakula hakikutiliwa mbali mbele ya macho yetu? Naam, furaha na kicheko mbali na nyumba ya Mungu wetu. Mbegu zinaoza chini ya udongo wake, ghala zimeachwa ukiwa, mabanda yamevunjika, kwa maana nafaka imekauka. Jinsi wanyama wanavyougua, makundi ya ng'ombe yamefadhaika, kwa sababu hawana malisho, na makundi ya kondoo yamepata mateso. E Bwana, nakulilia wewe, kwa maana moto umeala malisho ya nyikani, na miali ya moto imeteketeza miti yote ya mashamba. Naam, wanyama wa mashamba wanakutwetea wewe, kwa maana vijito vya maji vimekauka na moto umeyateketeza malisho nyikani. Kwa hiyo ujumbe wa Yoeli ni ujumbe mahususi ambao unakuja kwetu sisi, kuanzia viongozi wa dini, kusanyiko la dini, tukiombwa kufunga, tuwe na kauli moja, tuwe na kilio kimoja, na Bwana atanusuru taifa lake. Ugonjwa wa korona ni ugonjwa mdogo sana mbele za Mungu, lakini wakati wengine tunamwomba Mungu, wengine wanadhihaki. Wakati wengine wanafikiria kwamba Mungu ataokoa, wengine wanafikiri kwamba sayansi ndio itakayookoa. Lakini siku zote tunarudi tu kwa Mungu. Iwapo hatutatambua nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, bado tutaendelea kuteseka. Hata madaktari wanakufa, hata wale wataalamu na wanasayansi wanakufa, lakini Mungu aishi milele. Na Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele. Na leo pia ninakuita tena usimame na Zaburi ya 91 ambapo Mungu anasema sasa, ikiwa utafungamana naye, hata kama wataanguka watu 1000 upande wako wa kushoto au wataanguka watu 10,000 upande wa kulia, wewe unayemtumaini Bwana utasimama imara, wala ugonjwa hautafika katika dari ya nyumba yako, wala jamaa yako haitaingiliwa na shida. Kwa hiyo tumwombe Mungu aendelee kutusaidia, mapenzi yake yaendelee kutimia, awatibu na kuwaponya watoto wetu, aiponye nchi yetu ili tuweze kuwa salama. Na hiyo ndio tafakari ya asubuhi ya leo ambayo tumeipata tunapoanza sasa kusafiri na kitabu cha Yoeli. Na leo tulikuwa Yoeli sura ya kwanza, na kesho tutaingia Yoeli sura ya pili. Basi tuombe. Tunamshukuru Mungu tena.